Kuna stalled projects za Kinuthia Mbugua. Hizi stalled project, Governor Liu Kinuthia alichaguliwa, akakuja na projects zake akafanya, hakwenda kumaliza. Lee akachaguliwa. Lee akakuja, badala amalize kazi za Kinuthia Mbugua, yeye akaziepa, akazidoji, akakuja kuweka zake. Hakumaliza zake. Ndio mama ameingia. Mama akasema hapana. Kuna kazi ya ule ya kwanza, kuna hii ya pili imeachwa, na mimi kuna yangu ambayo nilikuwa nimekea watu wa Nakuru ambao kwa manifesto yangu nilikuwa nimewambia ndawafanyia hivi na hivi. Lakini sasa siwezi acha hii nianze yangu. So what aliamua kufanya nini? Wacha nimalize hizi nikipiga yangu. So imagine huyu ni mama amechaguliwa, ameamua cover the stalled projects za the two governors na apige yake. Alafu saa hizi wewe uko hapo unataka kusema ati huyu atolewe kazi yake, unataka nani aendelee? Unataka nani aendelee na kazi yake?
Keroche.
Of which ana cover the two projects za huyo hao wawili wenye wako. Tunafaa tushukuru sana.
Keroche.
Angekuwa mtu muungwana angewachana na hizo project a concentrate na zake. But aliamua no. Nakuru is in her heart. So kenye ndafanya, wacha nipige zote nimalize na zangu. Na ndio tunaona saa hizi. Alafu mlevi mwingine ako pale anaongea anasema huyu hapa hakuna kenye anafanya, hakuna kenye anafanya. My friend, hatutakubali hiyo maneno. Hatutakubali hiyo maneno. Na ndio kwa maana sasa tunasema bila wasiwasi. Na hatuogopi kusema.
Walevi tosha.
Na tunasema bila wasiwasi, hatutaogopa kusema, mupende musipende, mama lazima malize yake 10, tuone kazi yake. Mtu lazima amalize kazi yake, tuone yale yote alikuwa amesema atafanya, ndio tujuaje. Enyewe huyu alisema kile atafanya. Lakini sasa kelele kidogo kelele kidogo, hapana. Mtu apewe half flowers kulingana na kazi yake ambayo anafanya. Bunge power.
Power.
Power. Bunge power.
Power.
Ni kijana wa mama hapa. Kijana wa mama Kihika. Ukipenda unaweza niita Nyakiba. Na kwa leo ni kama ndapitana na watu wengi sana. Ni kama ndakosana na marafiki wangu wengi sana. Hiyo ni shida yao. Kwa sababu kitu moja ambayo inanishangaza ni utaniambia aje Nakuru County mama afanyi kazi? Na mimi nikikuuliza unataka ufanyiwe nini uniambie. Unasemaje mtu afanyi kazi wakati wewe uko tu kwa nyumba yako umetoka nje kupiga mdomo, umekaa hapo hivyo unadanganya wengine mama afanyi kazi, mama afanyi kazi. Unataka mama kufanyia kazi gani? Na usemi ni kazi gani akuseme? Ndio kama mimi naambia hapo mbele tutakosana na watu wengi sana. Lakini kosana yangu ni kama sitakosana tena na watu wengi sana kwa sababu mama pia amerahisisha kazi. Sasa hivi mnaona super governor anafanya nini? Anatembea kila constituency akipeana her reports. Tangu tukue na first governor Kinuthia, kuja the second governor Lee Kinyanjui, mshaona any of the governor akitembea kwa watu? Mshaona any of the governor akienda kwa watu kusikiza maoni ya watu, kusikiza wanataka wafanyiwe nini? Kama kuna mtu ashaisikia ama kuna mtu ashaijionea aseme, akuje waziwazi atuambie. Huyu ndio our first governor, female governor ambaye alikaa hivi chini akasema, mimi niko mtaa yangu, watu wanasema sifanyi kazi, wakati mimi nafanya kazi. By the way, let me tell you, huyu ni mama mwenye kwa ofisi among the governor. Huyu ni mama kwa ofisi ana extend time. Acha vile sisi tulikuwa na extend shule. Shule inaisha saa 10 unakaa mpaka saa 1. Huyu ni mama ana extend ofisi mpaka saa 6 juu ya maslahi ya watu wa Nakuru. So mama amekaa chini akaona hapana, watu wanasema sifanye kazi na mimi nafanya kazi na niko na reports zangu. So kenye nafanya mimi nazunguka kila mahali niwasomee reports zangu nikisikiza maoni yao. Ni gavana mgani nyinyi mnaona anajipeleka mwenyewe mzima mzima kwa watu? Kuna gavana umeona anajipeleka mzima mzima kwa watu kusikiza watu wasikie watu wanataka nini? Hao watu wanasema nini? Ni wapi nakosea? Ni nini ndarekebisha? Nini ndabadilisha? Hakuna. Ni huyu mmoja peke yake. Ni huyu mmoja peke yake. Ndio maana sisi tunasema hivi. Sisi hatutakubali kupotezwa. Na niliwaambia hapa juzi, msikubali kupotezwa na pesa kidogo. Mtu anakuja anawaambia huyu mtu ni bure afanye ni Sisi tumesema ni two term. Mpige sama, mpige mkurundu, muingie wapi? Sisi tunasema ni two term. Hii hatutabadilisha. Wacha mtu apige kazi yake.
Sasa hivi mnapiga kelele. Niliona mama mlevi juzi. Niliona mama mlevi juzi huyu wa Naivasha. Na acha niwaambie kitu moja by the way. Acha niwaambie kitu moja. Watu watumie vitu wakijionyesha live live. Kwa sababu gani?
Hakuna mtu kama mlevi.
Watu watumie vitu zao tukiona.
Mlevi ni mzuri.
Mtu anaenda pale anakunywa vitu zake kisiri, anakuja anakaa mbele ya watu kama pamba, atumii kitu, akianza kuongea anaongea vituko.
Ongea ukweli.
Mama huyu mama anakuja. Mama huyu anakuja amekunywa vitu zake kisirisiri.
Keroche tosha.
Mama anakuja amekunywa vitu zake kisirisiri. Anakuja kwa umati. Anakuja kwa umati. Anadanganya watu vile anafanya oversighting Senate. Na hakuna kile anafanya. Anakuja anaambia watu Her Excellency the governor of Nakuru is not delivering. Anataka deliver nini?
Mimba, medical.
Delivering nini?
Mimba.
Kuna mzee anavaa deliver. Sisi tunasema mama ana deliver, not delivering.
Ache wash wash.
So Kenye ndawaambia hatutasikiza kupotezwa na huyu mama ambaye hajielewi.
Keroche all the way.
Unaona? Hatutakubali kupotezwa na mtu ambaye mambo yake haya nini. Huu ni mama anasema mama kika excellence afanye kazi. Turudi kwa jambo number 1. Kuna stalled projects za Kinuthia Mbugua. Hizi stalled project, Governor Liu Kinuthia alichaguliwa akakuja na projects zake akafanya, hakwenda kumaliza. Lee akachaguliwa. Lee akakuja badala amalize kazi za Kinuthia Mbugua, yeye akaziepa, akazidoji, akakuja kuweka zake. Hakumaliza zake. Ndio mama ameingia. Mama akasema hapana. Kuna kazi ya ule ya kwanza, kuna hii ya pili imeachwa, na mimi kuna yangu ambayo nilikuwa nimekea watu wa Nakuru ambao kwa manifesto yangu nilikuwa nimewambia ndawafanyia hivi na hivi. Lakini sasa siwezi acha hii nianze yangu. So what aliamua kufanya nini? Wacha nimalize hizi nikipiga yangu. So imagine huyu ni mama amechaguliwa, ameamua cover the stalled projects za the two governors na apige yake. Alafu saa hizi wewe uko hapo unataka kusema ati huyu atolewe kazi yake, unataka nani aendelee? Unataka nani aendelee na kazi yake?
Keroche.
Of which ana cover the two projects za huyo hawa wawili wenye wako. Tunafaa tushukuru sana.
Keroche.
Angekuwa mtu muungwana angewachana hizo project a concentrate na zake. But aliamua no. Nakuru is in her heart. So kenye ndafanya, wacha nipige zote nimalize na zangu. Na ndio tunaona saa hizi. Alafu mlevi mwingine ako pale anaongea anasema huyu hapa hakuna kenye anafanya, hakuna kenye anafanya. My friend, hatutakubali hiyo maneno. Hatutakubali hiyo na ndio kwa maana sasa tunasema bila wasiwasi na hatuogopi kusema.
Walevi tosha.
Na tunasema bila wasiwasi, hatutaogopa kusema, mupende musipende, mama lazima malize yake 10, tuone kazi yake. Mtu lazima amalize kazi yake, tuone yale yote nilikuwa nimesema atafanya, ndio tujuaje. Enyewe huyu alisema kile atafanya. Lakini sasa kelele kidogo kelele kidogo, hapana. Mtu apewe half flowers kulingana na kazi yake ambayo anafanya. Ya pili.
Lakini imezidi bwana.
Ya pili.
Sisi tunaingia.
Kuna huyu mwizi mwingine pia nasikia sikia hapo hivi anaongeongea, anasema sema sijui nini. Mimi nauliza swali moja.
Mwizi mgani?
Mtu ambaye anachukua watu kwa hoteli, analipia, ananulia watu vinywaji na chakula, anatoroka na bill, anashindwa kulipa bill.
Mwizi mgani? Sema huyo mwizi.
Mwizi wa DCP huyu ambaye anataka kiti cha governor. Hatuogopi kusema. Sasa hivi tunasema mambo waziwazi. Mtu ambaye anafanya mahoteli za usiku usiku, mikutano zake za usiku usiku. Mtu ambaye hata ukimpea microphone aje express 10 minutes hawezi. Mambo ni ngumu. CPA. Huyo ni mtu ambaye mnasema ata deliver in Nakuru County. Huyu ni mtu ambaye mnaona atafanya kazi Nakuru County. Hakuna Kenya anaweza fanya. So sisi tunasema hivi, wananchi wa Nakuru na wakazi wa Nakuru County, msikubali mnaitwa kando, mnakuwa influenced na porojo na propaganda. Msikubali kusikiza masikio ambayo masauti ambazo hazina vitu za maana kusema. Sisi tumeona maendeleo. Tumeona mama ameshughulikia agriculture vizuri sana. Wakulima wetu wako sawa Nakuru. Tumeona mama mambo na barabara. Barabara zinaundwa ziko sawa. Barabara ziko zinaundwa.
Na tunataka zingine ziendelee kuundwa. Mnaona? Naona education tunaona iko fiti. Feeding program unaona watoi saizi. Watoi improvement imetoka from 59,000 to 65,000. Hiyo ni improvement gani? So sisi tunataka aje? Kazi iendelee. Hatuna mengi. Ni hayo tu.